Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo nina njia kuu nne za kuchota baraka za Mungu. Njia kuu nne za kuchota baraka ili usipoteze muda kwenye maombi yako, usipoteze muda kwenye sala zako, usipoteze muda kanisani, ili usipoteze muda kwenye maisha yako ya wokovu. Zingatia haya. Kuna Wakristo wengi wanasali, wanaomba, wanafunga, wanakesha, lakini kumbe wanapoteza muda bila kujua, kwa sababu kuna mambo ya msingi wanayapuuza na wanafanya mambo ambayo ingebidi wayafanye, wameshafanya mambo ya msingi. Kuomba ni jambo la msingi, kukesha, kufunga, kuombewa, kubarikiwa ni mambo ya msingi, lakini hayo yote yatafanya kazi kama ukijua siri hizi kuu nne, kwa sababu hayo yote utayafanya na Mungu anaweza asikusikilize. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 19, anakwambia muda mwingine utatoa sadaka nyingi, muda mwingine utaandaa makutano, muda mwingine utaenda kanisani, muda mwingine utafanya kila kitu, lakini kuna mambo usipoyaacha au usipoyajua, ina maana Mungu hatokusaidia. Ndio maana akasemaje? Jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidie watoto yatima, wajane na watu walioonewa. Lakini ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini pia dhambi zako ndipo zitakaposamehewa. Haya mambo yazingatie. Cha kwanza, acha dhambi, acha uovu. Soma kitabu cha Isaya 59:1-2 na Isaya 1, utaelewa Mungu anasemaje. Soma pia kitabu cha Zaburi 1, lakini pia na kitabu cha Zaburi 109. Kitu cha pili, lazima uwe tayari kusaidia yatima na wajane. Soma kitabu cha Yakobo 1:29 ambacho kinasema kwamba hakika dini safi na isiyo na taka ni kuwasaidia watoto yatima na wajane. Lakini pia soma kitabu cha Isaya 1 mstari kuanzia mstari wa 14, 15, 16 hadi 17, kinakueleza wazi. Lakini tatu, jitoe kwa ajili ya Injili au kazi ya Mungu. Maandiko yameweka wazi kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, wewe ni lini umejitoa kwa ajili ya Injili? Ni lini umeanza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Watu wengi hapa duniani tunataka Mungu atufanyie mambo makubwa, lakini hatutaki kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Soma kitabu cha Marko 10:29 mpaka 30. Ameweka wazi, amesema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Kwa hiyo wasapoti watu wanaotoa Injili, wasapoti watumishi, sapoti kazi ya Mungu, sapoti kanisa, sapoti madhabahu, ili Mungu akakubariki zaidi na zaidi. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, samehe waliokukosea, usihukumu hata siku moja. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakwambia msipowasamehe watu waliowakosea makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatowasamehe. Lakini Mathayo 7:1 anakwambia usihukumu na wewe usije ukahukumiwa, maana hukumu utakayoifanya wewe na wewe Mungu ndo atakayokufanyia. Watu wengi tunawahukumu watu wanapotufanyia mabaya, tunawachukia, tunawanenea mabaya, tunawalaani, lakini kumbe tunajikuta tunajilaani mwenyewe, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba amechimba shimo, amelichimba chini sana na ametumbukia mwenyewe. Kwa hiyo kila kazi ya mikono ya mwanadamu lazima impate. Kwa hiyo mtu anayekulaani usihangaike naye, kwa sababu anachimba kaburi lake mwenyewe. Mtu anayekuloga usiogope, anajiroga mwenyewe. Mtu anayekutamkia mabaya anajitamkia mwenyewe. Ndio maana wewe unapoanza kupambana na wao kuwatamkia mabaya, unajitamkia mwenyewe. Ndio maana unashangaa tangu uanze kupigana na adui, kugombana na adui, kubishana na adui au kumchukia adui, hujawahi kufanikiwa. Zaidi yake maisha yako yanazidi kuwa mabaya. Badilika ndugu yangu, jua kanuni na mahesabu ya kiroho, usiende kimwili. Maana Waefeso 6:10 mpaka 20 nasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Mwamini Mungu, Liamini neno lake, lisimamie. Kwa sababu gani? Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza anakwambia amini. Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20 anakwambia ahadi za Mungu zote ni kweli na tena ni amina. Kwa hiyo amini kwamba Mungu kila alichokiandika hapa kinaweza kutimia na ukiamini leo. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuteseka kwa ajili ya watu wengine, usikubali kuwabeba watu wengine, usikubali kutosamehe, usikubali kuchukia watu, usikubali kuwaombea watu mabaya. Ukifanya hayo unajilani mwenyewe bila kujua. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.